The only place ambazo tunakusogezea zile exclusive top stories and updates zote ambazo zimetrend katika mitandao ya kijamii. And story ambayo tunaanza nayo siku ya leo ni kuhusiana na nidhamu na kujituma. Nidhamu na kujituma ndiyo moja ya silaha katika mafanikio yetu kila siku. Kupitia kampeni ya mgombea wa rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli Bukoba siku ya leo, kuna matukio mengi ambayo yaliendelea ikiwemo performance ya King Alikiba, lakini pia tukio la Mheshimiwa Rais kuvua kofia na kumvisha King kofia hiyo ya CCM. Bwana, ni kitu cha kushangaza, lakini pia ni appreciation ambayo Mheshimiwa Rais ameiona kutoka kwa msanii.
Ya baba, piga makofi kwa Magufuli.
And kupitia msanii ambaye yuko signed at King Music Records, tunamfahamu kwa jina la Tommy Flavour, kupitia rumors ambazo zimeongelewa sana kuhusiana na kuvunjika kwa mahusiano yake na Official Lin ambaye ni Video Vixen. Watu wanaongelea mengi, na moja kati ya lile ambalo linaongelewa ni kuhusiana na Alikiba kuvunja mahusiano yao.
Si nimemposti juzi, mbona kazi nimekaposti na nimerepost na nimempost. Kwa hiyo si kama tunafanya hivyo kwa sababu ya maisha fulani, mwisho wa siku kuna zile haki za kimsanii, ana maisha yake binafsi, anatakiwa na mwanamke, anatakiwa awe na familia, au kuna watu nyuma ambao anafahamiana nao, anajuana nao. Huwezi kumpangia mtu kwamba huyu usiwe naye, huyu usifanye hivi naye. Hiyo inakuwa umeingilia hadi maisha ya mtu binafsi. Kazi ni kazi na maisha ya mtu ni maisha ya mtu. Kwa hiyo nafikiri Brother Ali ana respect maisha ya kila mtu, haijalishi amemzidi au haijalishi kwamba anafanya naye kazi iko chini yake, basi ndo atamfanyia kumcontrol nini, hana hicho kitu.
Okay, on the other side today, one of the female awarding winning singer, best performer and songwriter ambaye yuko signed ana 7 Creative Hub, lakini pia ni owner wa Mwiho Fashion nchini Kenya. Namzungumzia the African pop star Nadia Mukami. Kupitia wimbo wake aliyomshirikisha Khaligraph na Phenomenal unaoitwa Tesa, ambao unafanya vizuri sana sasa hivi sokoni, ametambulisha EP yake mpya ambayo imetoka Septemba 8 mwaka huu, ambayo inafanya vizuri sana, lakini pia amewashirikisha wasanii nyota barani Afrika. And tuendelee kusupport wasanii ambao wanafanya vizuri sana ili mziki wetu uweze kwenda international zaidi. And today story number 3 siku ya leo ni kuhusiana katika vitu vizuri kwa binadamu ni kupendwa na wazazi na kusapotiwa katika yale malengo ambayo tunayo kila siku. Bwana, kupitia mtandao wa Twitter, DJ Cuppy alitweet picha ya magari matatu na akaandika maneno yafuatayo, na nukuu, "Papa took us shopping and bought one of each," akiweka emoji vya kopa, #FerrariPortofino, #CuppyThat. Hayo ndo maneno ambayo DJ Cuppy aliyapost katika mtandao wa Twitter. Lakini pia kama unavyofahamu, bei ya gari aina ya Ferrari kwa Kenya ni dola 215 za Kenya, lakini kibongobongo bei yake ni milioni 500 kwa gari moja. Sasa imagine magari ni matatu, yani haraka haraka tu hesabu ni bilioni 1.5 za kibongo. Sasa je, wewe ushawahi kuzawadiwa na wazazi wako gari ama chochote ambacho ina cost hiyo amount? Nidondoshe comments zako katika kurasa zetu za Instagram, jina ni moja tu, Makorokocho_TV. Lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel, jina ni moja tu, Makorokocho TV. Thank you for listening.
I have a feeling.